Hatimaye Ukraine walitaka kumuua Rais Vladimir Putin. Serikali ya Urusi imeshutumu Ukraine kwa kujaribu kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani drone kwenye ikulu ya Kremlin nchini Urusi kwa lengo la kumuua Rais Vladimir Putin. Hizi zikiwa ni shutuma kubwa zaidi ambazo Urusi imetoa dhidi ya Ukraine tangu vita yake ianze. Ikulu ya Urusi ijulikanayo kama Kremlin imesema inachukulia shambulio hilo kama hatua ya kigaidi iliyopangwa na italipiza kisasi wakati wowote popote inapoona inafaa. Sky News na Al Jazeera wameripoti habari hiyo. Urusi inadai kuwa Ukraine ilirusha ndege mbili zisizo na rubani kuelekea ikulu ya Urusi jana usiku katika kile kinachodai kuwa ni jaribio la kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais wa Urusi hakuwepo katika jengo hilo wakati huo. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov ameripoti habari hiyo. Afisa mkuu wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema Ukraine haina uhusiano wote na tukio hilo linalodaiwa kutokea. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky kwa sasa yuko nchini Finland na anapanga kusafiri hadi Ujerumani kwa dhumuni la kumuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wa magharibi ya Ulaya. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye serikali ya Urusi imeishutumu Ukraine kwa kujaribu kufanya shambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani drone kwenye ikulu ya Kremlin nchini Urusi kwa lengo la kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Hizi zikiwa ni shutuma kubwa zaidi ambazo Urusi imetoa dhidi ya Ukraine tangu vita hiyo ianze. Na hatimaye safari za usiku za mabasi kwa sasa ni ruksa. Mamlaka ya udhibiti na usafiri ardhini LATRA imeruhusu mabasi ya mikoani yaanze safari saa 9 usiku, ambapo imeagiza wamiliki wa mabasi wanapenda kuanza safari muda huo wafike katika ofisi za mamlaka hiyo kuomba leseni, na masharti ni lazima madereva wasajiliwe ili kuwa na taarifa zao. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano wa mawasiliano wa LATRA Salum Pazi ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam akiwa na katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA Priscus Joseph. Pazi amesema LATRA inafanya kazi kwa kushirikisha wadau wakiwemo TABOA na hawana mvutano mkubwa muda wa kuanza safari za mabasi kwenda mikoani. Tunafanya kazi kwa kushirikiana suala la kubadilisha ratiba za mabasi. Awali muda ulikuwa ni yote lazima yaanze safari saa 12 kamili asubuhi, ni si zaidi ya hapo, lakini baada tuliruhusu ratiba zianze saa 11 alfajiri. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka udhibiti na usafiri wa ardhini LATRA imeruhusu mabasi ya mkoani yaanze safari za saa 9 usiku, ambapo imeagiza wamiliki wa mabasi wanaopenda kuanza safari za muda huo wafike katika ofisi za mamlaka hiyo kuomba leseni, na masharti ni lazima madereva wasajiliwe ili kuwa na taarifa za madereva hao. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.